Imekuwa jambo la mugma pia la kasheshe kwangu. Mamangu aliponiambia na kunishawishi na kunipa shauri, wewe bado mdogo, mbona uendelee na kazi ambazo si zako? Hapo mwanzoni nilipokuwa mtoto mdogo, mamangu aliishi kunishawishi, wewe mtoto wangu, bado wewe mdogo, wewe ndio utanisaidia mbeleni. Lakini sikuyatilia maanani maneno za mama. Nilijua mimi ndio niko juu kuliko mamangu, kumbe mamangu alikuwa anaona mbeleni kuniliko. Nilijisifu huku nikisema mimi ndio mama lao na baba lao. Siku moja mamangu aliaga, ilinihuzunisha sana. Lakini aliniacha na jambo moja, nisipende wasichana na disco. Lakini haya niliona ni mambo ya zamani, sasa tuko kisasa. Siku moja ilikuwa usiku, nilisikia ngoma ikilia. Nikaondoka pole pole, nikaacha mtoto mwenzangu aliyekuwa analala, alikuwa ndugu yangu. Nikaenda kwa disco. Baadaye nilipokuwa njiani, kumbe yule ndugu yangu alinisikia nilipokuwa nikiamka. Alitoka pole pole kunifuata kinyuma nyuma. Tulienda tulienda nikafika katikati ya foresti. Nilipoendelea nyoka iliniuma. Baadaye nilijua ni lile lile jambo nisiye yatilia maanani. Mamangu kumbe aliniambia ukweli, niliendelea. Kumbe uchawi naye ulikuwa inaendelea. Mama yangu aliniambia, mtoto wangu, nilisikia tu moyoni mwangu ikisema, mtoto wangu, nilikwambia tu. Nililia kwa uchungu nikisema, mama, mama, mbona sijamaliza haya? Hapo ndio nilisikia itakuwa vibaya. Ni vizuri kusikia mamako kwa chochote kile. Asante.